Welcome back to Life and Style Health and Wellness Monday. This is Beyond the Sports, and of course, our shoe man has joined us today, Brian Suma. Karibu sana.
Kwanza nasikia kio akidanganyi mama.
Akidanganyi hiki, nimeficha viatu leo.
Eh? Kidanganyi mama.
No way.
Unaweza jiona?
Kabisa.
Hebu hapa kwa lip yako, hebu angalia hapo.
Nice shoe. Kuna kitu, kuna kitu.
Kuna kitu.
Inua kidogo. Tuone kama haiwezi inuka peke yake. Well, you've taken some time out and you went all the way to Eldoret to visit our sports people there.
Yeah.
Athletes, actually.
Yeah, for the first time actually, for the first time ever since we launched this show, Beyond the Sport was the first to get out of Nairobi County.
Hey, let's show off.
Lazima, lazima. Na hatukwenda tu county moja. Unajua when you say Eldoret, Eldoret is in Uasin Gishu County. We were in Uasin Gishu County, which is the city of champions.
Yep.
We were in Elgeyo Marakwet, which is the home of champions. And we were in Nandi County, which is the source of county, the source of champions.
Wow. Source of champions.
Yeah. So those are three counties where we got staff. You know, watu wamekuwa wakisema, unajua hawa wanariadha, they're the ones who make Kenyans proud.
Umetupakejia vitu kadhaa. True.
How about not going down there uende waone itakuwaje?
Itakuwa vizuri kabisa. Tunaanza na nani leo kwa sababu niko sure you visited a few of them. Kiswahili imekwama.
A few, a few. Yeah? And today, do you know one guy called Conseslus Kipruto?
I know him for one thing. For one thing. He beat our guy who called himself Babu Yao.
Babu Yao, even with the hairstyle, eh?
Even with the hairstyle, mana.
Yeah, and he's only 22, mind you.
Wow. Pretty young.
Yeah, he beat Kemboi. Kemboi went to retirement for a few hours, then came back.
I was, then came back.
He said, "I'll retire when the national flag will be up there." Meaning he'll retire when he'll be champion.
Champion, yeah.
I don't think so.
You don't think so?
I don't think so. Watch this guy, then tell me, do you think Kemboi will take this title again? We are in Nandi County, the source of champions, whereby we are going to source a champion. This champion is not just any other champion. He surprised not only the Kenyans, but the world in general in Olympics. Who am I talking about? Habari wazee? Mko wazima?
Salama sana. Wazima.
Eh, koni.
Mambo.
Mambo dadi?
Umefika huko?
Kabisa kabisa.
Karibuni.
Asante sana.
Si ndo tuko kazi.
Eh, naona kazi tu. Tunajenga nini hapa?
Tunajenga store.
Eh.
Sasa
Ni mahindi ama ni mtama tutaweka huko?
hii ni maneno ya mahindi. Ndio sasa tumesema wacha tuunde store.
Eh. Eh.
Tulikuwa naye ndogo hapa na tuko na mahindi mingi, tukasema wacha tukaunde ingine.
Eh. Naweza kusaidia mahali ukitaka.
Karibuni, kama unajua kutumia mashine kuja utumie.
Hai mashine naogopa inaweza nikata.
Na nyundo.
Nyundo sawa.
Kuja wewe shika.
Nipe msumari nigonge.
Wewe shika, gonga hapa.
Hey.
Wacha mimi nisimamie hapa nione maneno yako.
Uone maneno yangu.
Kama unajua kupiga ama hujui kutumia nyundo. Oh, bado? Oh, lakini unajua kutumia nyundo?
Ai, mimi ni ule mtu, eh?
Sijui kama umezoea ama hii ni mara ya kwanza. Leta mimi nikuonyeshe vile mimi nakonga.
Najaribu kabisa kabisa. Gonga tuone.
Hiyo ni Nairobi.
Kweli kweli. Kweli nimekubali.
Umekubali?
Nimekubali.
Okay, sawa, waje mimi niende nipatilishe, waje hao majamaa wangu waendelee na kazi.
Ah, kabisa kabisa.
Alafu nirudi nipatilishe tufanye interview.
Sawa sawa.
Wewe endelea na kazi. Wewe unishikie hapa nini?
Tutaendelea na mimi ndo naangalia supervisor.
Haya, haya ni sawa, endelea na hao. Nakuja saa hizi.
Sawa sawa. Usikie wewe ni mkimbizi.
Eh,
Sasa wewe ni 800 kama yeye. Kati ya wewe na yeye nani noma?
Si kawaida.
Wewe Bravo, nimefika.
Ah.
Kuja sasa tuone hii maneno.
Hashtag KTN Life and Style is the hashtag to use. KTN Life and underscore style is our Twitter handle. KTN Life and Style on Instagram. Tell us, what do you think about this champion, legendary champion, Conseslus Kipruto? Bingo.
Mambo?
Poa sana.
Niko salama pia.
Unakaa smart sana.
Ah, sawa, thank you.
Unaona unanipiga kompe.
Oh, kumbe tunapigana kombe na kiatu iko sawa.
Sana, unajua mimi ni mtu wa viatu. Sijui tukae tu hapa.
Okay, ni sawa. Unataka tukae hapa?
Eh?
Unataka tukae hapa?
Tukae hapa tu.
Okay, ni
Tuanze tu, unajua wengi wamekuona kwa TV ukishinda Kemboi, labda wakufahamu vizuri. Tupatie historia yako kwa ufupi. We ni nani?
kwa historia yangu. Kitambo nikiwa nyumbani kwetu tulikuwa tunafanya kazi. Mama yangu alikuwa strict, sasa sisi tulikuwa tunafanya kazi, tunachunga ng'ombe, tunafanya kazi yote ya nyumbani, kila kitu.
We ni mzaliwa wapi? Tuko katika kaunti ya Nandi. We ni mkazi wa hapa ama wapi?
Mimi nilizaliwa Nandi, kilomita 8 kutoka hapa.
Tueleze tu.
Nilizaliwa penye wanaitwa Kiplutiet. Huko ndo sasa nilizaliwa, alafu patu ni Nandi County, alafu huku sasa ni Cheptarit, hapa ndo sasa niko.
Unajua we ni kijana mwenye umri mdogo, lakini ulianza lini?
Mbio nilianza, unajua nikiwa primary school, nilikuwa napenda mpira sana, sikuwa napenda maneno ya mbio. But ni penye maneno ya mbio tulikuwa tunapenda, ikifika wakati wa second term tukiwa primary. Tulikuwa tunajitolea kukimbia kwa sababu tulikuwa tunataka activity fee. Hivyo ndo tulifanya. Siku moja nilikuwa darasa la 3, nikakimbia district. Nikakuwa nambari, nilikuwa na nambari la 7.
Class 3.
Class 3 nilikuwa nambari ya 7. Sasa watu walikuwa wanashangaa huyu mtoto alifikaje district. Ikaenda hivyo, but mimi nikawachana na maneno ya kukimbia. But sasa hiyo ndo nikiwa primary ilikuwa maneno ya activity ndo nianze kukimbia. But mimi nilikuwa napenda mpira sana, nilikuwa nacheza sana.
Ulikuwa unacheza namba ngapi?
Sana sana, nilikuwa nacheza mbele namba 9.
Mbele striker.
Striker.
Kumaanisha wewe ni hodari sana kwa kufunga mabao.
Nilikuwa hodari. Mpaka sasa napenda mpira sana. Sasa mi ni shabiki wa Chelsea.
Unapenda mpira sana.
Na nafuata sana hii maneno ya mpira sasa.
Mimi ni shabiki wa Manchester United.
Ai, wewe ni wa Manchester United. Mimi ni wa Chelsea.
Mlituchapa.
Tuliwajaba juzi.
Lakini tutarudia tu, tutalipisha.
Haya, ngoja tungoje tutaona.
Tutalipisha.
Tutawajaba kwenu.
Tutalipisha.
Tutalipisha.
Turudi kwako lakini.
Alafu nikafika class 8, my uncle akaniambia maybe in future utakuwa Olympic champion ama utakuwa world champion. Akasema naona ukiwa na gold mbeleni. Nikamwambia uko na uhakika? Akaniambia niko na. Sasa yeye ndo akanunulia kiatu nikiwa class 8. Akanunulia hiyo kiatu, akanunulia nguo ya kuanza training. Nikaja na rafiki wangu akaniambia, unisaidie hii nguo yenye uko nayo niende nikimbilie mahali nitakurudishia. Akaenda nazo hakunirudishia. Mimi nikasahau hiyo maneno. 2013 nikakuwa national champion in 3000. Na ujui vile niliingia steeple, ilikuwa mara yangu walikuwa wanafanyia na Kericho Nakuru. Nasema kwa sababu nataka niende Nakuru, si mbona niinue ndio nifike Nakuru.
Na ilikuwa mara yako ya kwanza kwenda Nakuru.
Ilikuwa mara ya kwanza. Nikasema wacha niinue kama ndaenda wana kule ndio niende Nakuru mara ya kwanza. Oh, nikainua. Oh. Wakasema oh, Conseslus umechaguliwa. Wewe unatoka kwa Sirai na tuliona vile ulikimbia 1500 iko sawa. Tuende. Akanichagulia. Tukafika Provisions Nakuru number 1. Sasa ndo tunaelekea wapi? Hey, nikafika huko Nakuru nikakuwa number 1. Before nikimbie wakasema Nationals ni Mombasa na mimi sijaenda Mombasa. Nikasema hapa kesho yake nikasema mimi ndang'ang'ana.
Hapa mpaka uende Mombasa.
Waje ifike wakati wa mbio. Waje vile nilitimua mbio nikastukia nimekuwa number 1 na sikuwa na imani.
Na ulikuwa na viatu wakati huo?
Sikuwa na, sijui, nilikuwa nakimbia na training shoes, si spikes. Haya, nikafika national, nikafika hiyo trials wakanipea spikes na Matthew Kisaria. Matthew Kisaria ndo alipea spike ya kwanza.
Ya kwanza kabisa.
Headmaster, principal akaniletea mpaka Nyayo. Nikafaa nikasema kwanza.
Sijaitumia hii. But ndo nilikuwa mgonjwa nikakuwa nambari la 3.
Sasa ikabadilisha maisha yako kabisa.
Ikabadilisha. Nikaenda Lille, waje nikuwe World Youth Champion. Nikafurahia. 2012 nikaenda Barcelona, World Junior Champion. Nilikuwa kambi ya World Junior before tuende Barcelona. Ilikuwa Olympic Games. Ilikuwa national, walikuwa wanafanya trials. Wakanipea chance nikimbie trials ya Olympics ya 2012 walikuwa wanafanya London.
Ikiwa London.
London. Sasa the next morning nikakuwa mgonjwa. Kumbe nilikuwa chef but sikuwa najua. Nikakuwa mgonjwa, wakaniambia nikae, nikasema hapana. Mimi nataka ni test nikimbie na seniors.
Usikie venye iko.
Nijisikie. Nikaambia niko junior but nataka nisikie na wao. Nikasema nafurahi kukimbia na Kemboi, Paul Kipsiele na wao mapingwa Abel Mutai. Nikasema nataka nisikie. Wakanikataza kana uko mgonjwa. Mimi nikajifanya mpaka nikaingia kwa field. Wakasema watoe konse wako mgonjwa. Mimi nikalazimisha.
Ambia hapana.
Nikakuwa namba 7. Hata sikuwa na sikusema nimelose Olympics, sikuwa na hiyo. Mimi nilikuwa najua naenda junior.
Na ulikuwa unajipima nguvu tu.
Nilikuwa najipima nguvu.
Mwaka huu 2016 ni kama imekuwa the best year of your career. Kwa sababu IAAF Diamond League wewe ndio umekuwa champion steeplechase.
Nimekuwa champion hata juzi tu nilifurahi kukuwa mmoja wa nominees kwa Kenya kama after Kipchoge, mimi, Rotich na Vivian. Sasa nikafurahisha wa among them.
Lakini ukiangalia wale wote akina Vivian Cheruiyot, Eliud Kipchoge, hao ni watu ambao wamekuwa pale miaka mingi. Wewe kama kijana mdogo unajisikiaje ukiwa kwa hiyo list?
Nilifurahia kujoin hiyo group. Unajua kujoin hiyo group si rahisi. Nikasema kama mimi nikiwa na hii miaka sasa nikafurahia. Kama hii miaka jaje na nishaitwa na sasa mwaka ujao itakuwaje? Nikasema sasa hii ilikuwa Olimpiki ya kwanza na sasa niko bingwa Olimpiki.
Kweli kabisa.
Furahia sasa sijui 2020 bado
Itakuwa wapi? Turudi tu kwa hiyo. Unajua kwa sababu Wakenya wengi walifurahia sana, walikusherehekea. Kwanza producer wangu, unafaa umuone producer wangu Hilda Wela.
alifurahia.
Alikuwa akipiga nduru pale sana wakati ambapo ulikuwa unakimbia ile finali pamoja na Ezekiel Kemboi. Labda finali ile ilikuwaje kwako? Kwanza kabisa tuanzie tu kwa ile start.
Kwa hiyo sasa.
Unapata Ezekiel Kemboi Olympic champion, amekuja amenyoa nywele kama babu. Amekuja ametishia kila mtu. Kwako wewe ilikuwaje?
Sasa kitu ya kwanza Kenya nilisema, Kemboi anataka ya tatu. Brimin Kipruto anataka ya pili. Conseslus Kipruto anatafuta ya, nikasema okay, nikasema ndio ikuwe fair. Waje huyu mwenye anaanza anatafuta ya kwanza apewe. Nikasema huyo ni mimi. Nikasema hakuna mtu ananitishia hapa leo. Nikasema mimi mwenyewe nilijitayarisha. Nilijitayarisha vizuri sana. Nikasema hao watu wa jamaa Ezekiel Kemboi atanijua. Nimejaribu mara ya kwanza Moscow akanishinda. Mara ya pili Beijing akanishinda. Nikasema sasa hii Olimpiki hii ni Rio atanishinda. Nilikuwa na imani mimi mwenyewe nitashinda. Tukafika warm up track. Nikamwambia wakina Kemboi, wacha kuchoke peke yako. Si wote sisi tuchoke.
Nyinyi ni team.
Wacha uwanja itamua. Hii ni team. Tukue team alafu waje lap ya mwisho ya mue ama 37 laps ya mue.
Again, Ezekiel Kemboi has an absolutely blistering acceleration.
Wacha kengere iko. Kemboi akakuja mbele hivi. Nikasema waje niachilie.
Aende kidogo.
Aende aende. Unajua vile watu vile venye alipita hivi, nikasikia watu uwanja wakapiga nduru. Nikasema sasa mimi nangojea hata last lap. Mimi ndaonyesha Kemboi. But last lap mimi nikaenda kama risasi.
Conseslus Kipruto wins.
Labda wengi unajua watataka kujua Kemboi yako in his 30s. How old are you?
22 years old.
22 years old. Lakini ulihakikisha wale wazee wote watambue kijana dogo 22 year old Conseslus Kipruto, Olympic champion.
Kabisa.
Na hiyo record unajua kwanza kuna ile time ndio inapita pale. Wewe kwa akili yako ulikuwa unataka kushinda tu gold, ushinde Kemboi.
Kabisa.
Labda ulijua utachukua world record.
Nikiwa Rio niliona hii kweli huko kulikuwa poa. Ningeka time hata ningeka sub 8. But nikasema mbona nichukue vitu viwili at the same time. Nikasema kitu kenye iko wacha mimi niende kenye nilikuwa nakujia na hiyo ndo ilikuwa gold.
Hiyo ni ushindi peke yake.
Nikasema wacha nishinde kwanza nisikuwe na maneno nyingi. Maybe nitakosa hii, nitakosa hii.
But penye niliona screen nikaona watu wako mbali sana.
Wako mbali sana, uliwachia kule kule nyuma kabisa.
Si nikasema sasa, si kama nimechukua, si ni relax, ni celebrate mapema.
Relax.
Tukifanya hii maneno watu wanafikiria tunachoka. Basi tunafanya polepole, hatuna haraka.
Hamna haraka.
Hata tunaweza unda 20 kwa siku. Hatuna haraka, ni polepole tu, ni kama gym.
Na mnaiunda vipi
Tunaiunda beef sasa, tunaleta kuna, tunaona hiyo mchanga, alafu tuko na hii ile mchanga.
ile mchanga pale? Sasa mnaunganisha, mnachanganya na simiti ama mnachanganya vipi?
Tunatumia simendi. Tunaona ni ngumu, tunatumia simendi ingawa imekaa sana na imenyeshea. Kama hatukuweka waterproof, but tunaona bado ni mawe.
Bado ni mawe.
Hata kuna watu walikuja juzi wakaniambia kwa sasa si, nikamwambia hapana, hatuwezi. Nikamwambia siwezi.
Kaa hapa chini kidogo.
Nikamwambia sasa siwezi uza hii. Hii ndo niliundia mimi mwenyewe. Sasa mimi nitatumia.
Na hii mchanga mnatoa wapi ya kutengeneza hii?
Hii mchanga tunatoa kwari ya.
Labda tuweze. Unasema unaitoa wapi?
Sasa hii mchanga naitoa kwari Langas, huko Eldoret. Before tufike Eldoret kuna place inaitwa Langas in there, sasa tunaleta hii.
Umetuambia kuhusu akademia, labda tunaweza enda kuangalia
Naweza kuangalia sasa tu marumis. Asa, but naweza kuwaonyesha tu hii nje, hii ni ya nani, hii ni ya nani, alafu yangu iko aje.
Sawa sawa. Lakini niulize, unawezaje kuwa humble hivi vyote? Unajua si watu wengi wanaweza kuwa humble kama venye unaweza kuwa humble. At 22 umemshinda Kemboi na bado tu umenyenyekea jinsi ulivyo.
Nilikuwa naambia marafiki wangu, watu walikuwa naona Kemboi, hata hao marafiki wangu wameona vitu nyingi. Hawa ni walikuwa wanatamani sana waone Olympic champion. Juzi nimekuwa Olympic champion, but mimi sijabadilika. Tunakaa nao, tunaenda kwa gari moja, tunakula wote, tunafanya kazi wote. Nilikuwa naleta hizi miti kwa sababu kila mtu, kuna jamaa wangu wana train walikuwa busy. Mimi mwenyewe nilikuwa hapa. Nikasema kuna mtu ananifanyia kazi, mbona ningojee watu wafike ndo waende? Nikasema waje mimi mwenyewe niamshe hii tinga niende. Nikaenda nikaleta hizi miti.
Na tinga tinga uendesha hii tinga tinga wewe mwenyewe?
Sasa watu nani analima shamba? Nikiwa class 6 nilikuwa nalima shamba, nilikuwa darasa la 6. Mimi mwenyewe ndio nilifanya hiyo kazi.
Na naona hapa kuna jembe kadhaa.
Kuna jembe mimi ni mkulima.
Wewe ni mkulima na wewe ni wewe. Aha.
But unajua kuendesha ama hujui?
Labda unifunze, ni kama gari ya kawaida hii ni clutch.
Hii ni clutch, alafu huko ndo brake, alafu hii ndo race, alafu hii ndo kio.
Kuna mafuta. Aha.
Unaona? Sasa kuwakisha sasa ni rahisi. Sasa huku ni 3, huku ni 1, alafu ndo brake, alafu ndo race. Alafu tinga inaenda tu kama gari.
So kuendesha waendesha na hii.
Wanaendesha hiyo ndo race sasa.
Si mimi nilikuwa nadhani hapo.
Hakuna ya hii ndo hakuna ya hakuna ya mguu.
Ya mafuta ya chini ni mkono tu.
Tunatumia tu mkono. So unajua sasa hii ni power, ni rahisi tu, unafanya hivi maneno inaenda kwa urahisi.
Mkono tu. Hashtag Beyond the Sport. Keep the conversation going. We are with the champion himself, Conseslus Kipruto. Labda wakitaka kukupata kwenye Twitter, wakupate wapi? Handle yako, Twitter handle yako ni gani? Facebook?
Facebook, hata Instagram, watafute Kip Conseslus kwa Instagram, Twitter Kip Conseslus, alafu Facebook ni Conseslus Kipruto.
Watafute nani?
Hivyo.
Sasa tuende tuangalie huko kwingine.
Awaje mimi nikuonyeshe.
Sasa naona hizi nyumba zote labda ni za nani?
Sasa hizi nyumba mimi mwenyewe nilijenga ikiwa kambangu. Kulikuwa na training mates wangu, tulikuwa shule wote, tulikuwa tunakomboa, walikuwa wanakomboa, nikamwambia nikiwa shule nikanunua hii shamba. Nikasema waje mimi ni waundi hawa jamaa kama hakuna mtu anakomboa. Mimi tu nilijenga kwa free na tunakaa na jamaa.
Na unaishi nao hapa?
Naishi nao hapa, hata ndio hiyo nyumba yangu. Twende nikuonyeshe hiyo nyumba yangu.
It's raining so
Hatutaenda wote kwa sababu mvua, wacha mimi nikuonyeshe hii yangu hii. Hii ndo yangu, hii ni Alfred Kipketer 800 meter guy. Hapa ndo sasa karibu.
Asante sana. Asante sana.
Hapo sasa ndo mimi nakaa, ndo sijajenga nyumba yangu.
Aha. Aha.
Sasa tunakaa nao vijana wangu.
Aha. Aha.
Sasa tupo sisi wote tunakaa hapa.
Aha. Conseslus, wacha nikuulize, unajua ukiwa na nyumba kama hii inamaanisha ikikaa vizuri hivi, nani usafishe hii nyumba?
Hai, unajua kama mimi mwenyewe mimi sijaoa.
Alafu jamaa wenye wote tuko hapa hakuna mtu ameoa. Sasa si hii camp, sasa hii ni maneno yetu ya vijana. Sasa saa ingine si wenyewe tunafanya hii kazi.
Lakini kuna msichana labda ambaye unaangalia
Oh, kweli kweli kuna msichana angalia, maybe soon atakuja.
kwa sababu atakuja.
Atakuja, atakaa na mimi, tutasaidiana na yeye.
Kumaanisha wale wako nyumbani wasikuwe na matumaini ya kupata champion.
Ah, wasi
Wafunge matumaini.
Ni hivyo.
Wafunge matumaini.
Wafunge mazoezi.
Labda kabisa tukimalizia tu. Wosia yako, kwa sababu kumekuwa na issue ya doping humu nchini. Tumeona Rita Jeptoo amepatiwa double ban na alikuwa champion mara kadhaa. Wewe already ni Olympic champion. Labda kuhusiana na doping unaweza sema nini?
Hii mwaka ndo nimekuwa top shape, nimekuwa in shape. Topic yenye na kila mara watu wanakuja hapa. Mimi mwenyewe nafanyiwa topic mara kadhaa. Sasa hata naona hao vile hao watu wanafanya kazi vizuri. Kwa sababu mimi natopiwa kila mara. Nikienda race natopiwa, nikiwa nyumbani natopiwa. Hata juzi nilikuwa nasema niko off season, watu wanakuja.
Wanakuja kupima.
Sasa mi sina huko, hao watu wanafanya kazi yao. Sasa hiyo kila kitu iko sawa.
Kwa mtu ambaye yuko nyumbani, labda utamwambia nini?
Watu wenye niko nyumbani kama vijana, kama vijana hao vijana sasa, kama mimi nikiwa na miaka 22 sasa na nishafanya hizi kazi yote, wanja mimi naambia watu wajikaze, hao vijana wajikaze, wakuwa na imani na kitu kenye anataka atapata. Unajua kama mimi mwenyewe nilikuwa na imani ndapata hii, na nilikuwa najipea, nilikuwa na motisha kwamba ndapata hii na huwa napata ukweli.
Motisha.
Najua ukisaidiana na ukiwa na roho safi utapata kenye unataka, Mungu atakubariki.
Atakubariki. Well, you heard it. Ukiona roho safi utapata kile ambacho unataka. This is Conseslus Kipruto, Olympic gold medalist, Olympic world record holder in 3000 meter steeplechase. Alimtoa baba yao. And this is Beyond the Sport with Conseslus Kipruto, 3000 meter steeplechase gold medalist at the Rio Olympics and also Olympic record holder. He's told us what he has told us. Please, vijana, kama mmesikia vizuri, amewapa mawaidha, msikize. Na mimi Brian Tsuma sidhani nina mengi ya kusema. I told you. Huh? You've seen the guy, eh?
Yeah, well, yes, he's quite the guy. I love the fact that he takes time to interact with the people.
Yeah.
Celeb haijamuingia kwa kichwa bado, no bodyguards, nini nini.
Bado, bado.
Well, apart from the car, that's a pretty expensive car that status lazima.
Dad, I'm sorry. I'm so sorry. For all these years, my father's been working very hard. He's been wanting to drive that car, that particular car.
That particular one.
But Dad, usijali, I'll buy you a car.
Kuna venye. Oh, okay, all right.
Yeah.
Unataka kwanza kukimbia ama ni pesa ya KTN?
CTV.
I doubt it. But yeah, you did a very beautiful feature, and he's quite the guy, the people's person, if you ask me.
Yeah. Yeah, he's a people's person because the place, you see, that piece of land where we found him there, he owns that piece of land.
Yeah. Yeah.
And if it was any other person, he would have built a house there and stayed by himself.
Yeah.
But this guy built a few houses and put it, like he turned the compound into a camp, whereby if you're an athlete, you have a talent in athletics and all that, come, we can train together, do this together, go win together, become champions together.
Yeah. He's not selfish with his talents.
He's not selfish. He's not selfish.
That's really good.
And another thing I learned from him, he emphasized the fact that his mother encouraged him to work hard. Even when he was growing, when he was still young, the mother was always motivating him to work hard, work hard, work hard.
Yeah.
And when we got into the compound, we found him working hard.
Yeah, he was quite handy, if you ask me.
You see, yeah, he's a handyman with that parcel.
Yes, quite handy, if you ask me.
Quite handy, quite handy.
Yeah.
Maybe tupitie tu feedback mbili tatu.
Okay, let me just get to Twitter.
Yes, I'll read the SMSs. Remember, our SMS line is 22840. So keep the conversation going. Conseslus Kipruto ndo baba yao, achana na babu yao.
Really? Hapa kwa kijana yao.
Anafaa kuwa hivyo.
Sindio?
That is Dorcas from Masaku. Asante sana. We have one here. Njeri nikiwa Limuru.
Asante kwa kutuonesha wanariadha.
Kweli kabisa.
Hapa part ingine hii siwezi soma.
Who is it? I see Victor here saying Conseslus Kipruto takes my bet any day over Kemboi. Somebody tell Kemboi to go home. What, yeah? No. No, I'm still Team Kemboi, by the way. Stop hating. I see Consuela saying, yeah, sisi wenye tunaanza na macons, sisi ni wanoma. Niko, okay, so, okay, it's a cons thing going there. So it's fine.
Yeah, cons, cons.
Cons, cons, iko salama kabisa. Then finally, I see Ruth saying, he's all-rounded. I love that about him. Thank you, Brian, for letting us see the other side of our athletes. Can't wait for next week and see who you have. Okay.
Yeah. And yeah, talking of next week, surprises, surprises, surprises. Nakwambia Eldoret, si kutoka tu na target.
Uko na target.
Na target, nakosaje kutoka na target?
All right. That's all we had for you on Beyond the Sport. Don't go too far, because when we come back, Chef Abdallah will be here with an amazing recipe kama kila Monday. And then we'll be able to share that. Remember to keep this conversation going on our social media platforms, KTN Life and Style on Facebook, KTN Life underscore Style on Twitter and Instagram. Remember to SMS us 22840. And we encourage all the sports people out there, if you want Brian to visit you and see what it is that you do when you're not doing what we know you for, then it's Life and Style at standardmedia.co.ke or even WhatsApp us 0700 574747. We'll be right back.